السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu ya kwamba tuko ndani ya miezi mitakatifu katika siku bora, siku zilizokuwa tukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kusudia kumi hili la mwanzo katika mwezi huu wa Dhul-Hijja, tukiwa leo tuko kwenye tarehe 8 ya mwezi wa mfunguo tatu katika mwaka wa 1445, siku ya Ijumaa. Al-yawm yawm al-Jum'a, tarehe 8 ya mwezi wa Dhul-Hijja ya mwaka wa 1445, ambayo ni sawa na tarehe 14 mwezi wa 6 2024. Siku ya leo ndiyo siku inayoitwa Yaumu Tarwiya, siku ambayo mahujaji wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia akawafikisha kuiendea nyumba tukufu iliyoko Makka kwa ajili ya kuitekeleza nguzo ya tano ya Uislamu. Siku ya leo watayaacha makazi yao waliofikizia hapo Makka kuelekea katika sehemu za Mina wakiwa wamehirimia hija kwa ajili ya kuitekeleza ibada hii, ili kesho asubuhi wakipambaukiwa pale Mina waondoke pale waelekee katika viwanja vya Arafat. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo mahujaji ndugu zetu Waislamu kutoka kila upande wa dunia waliomiminika Makka, kesho watasimama Arafa. Sasa kuhusu kumi hili pameshaelezwa mambo mengi na hukumu zake na fadhila zake kupitia khutba za Ijumaa katika msikiti huu na misikiti mingine ya Ahli Sunnah wal Jamaa, kupitia durus na mawaidha mbalimbali. Lakini tuna siku hizi ambazo ziko mbele yetu, siku hiyo ya Arafa ambayo ni kesho, siku ya Jumamosi na siku ya Eid, Yaumun Nahri, Eidul Adha ambayo itakuwa ni kesho kutwa, na baada yake kuna siku tatu katika ayamu tashriq. Kwa tuna mfululizo wa takriban siku 5, na kila moja katika siku hizo imejaa fadhila na kheri nyingi sana. Hatutakiwi tupitwe na kheri hizo. Kwa hiyo hutuba yetu sisi Nitaizungumzia zaidi siku ya kesho na sehemu katika siku ya kesho kutwa ambayo ni siku ya Eid. Nataka tufahamu ndugu zangu Waislamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapendelea kheri kubwa sana umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuwawekea misimu ambayo watajizolea kheri nyingi na fadhila nyingi na thawabu nyingi, kinyume na umati zilizopita. Akawawekea siku maalum, misimu maalum ya kusamehewa madhambi yao. Akawawekea siku maalum na nyakati maalum za kukombolewa na kuachwa huru wasiingie motoni. Na miongoni mwa siku hizo ni siku ya Arafa, ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi anasema khairu duai duau yaumi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia Waislamu kwamba maombi bora ni maombi ya siku ya Arafa. Ile siku ya Arafa maombi yake ndiyo maombi yaliyo bora zaidi, na ndiyo maombi ambayo yatakubaliwa kwa wepesi zaidi, akimaanisha kwamba wewe usiipoteze fursa hiyo, isije ikakufutu ukazembea. Siku hiyo ni siku kubwa na wewe ni muhitaji. Ya ayuhannasu antumul fuqara'u ila Allah, enyi watu nyinyi ni wahitaji, mnahitajia kwa Allah. Sote sisi tuna mahitaji makubwa kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni al-ghaniyul hamid. Allah ni mkwasi tajiri. Sasa nyinyi ni wahitaji, mtakiwa mumuombe, na maombi bora ni yale yanayopelekwa katika siku ya Arafa, siku ya kesho. Kwa hiyo khairu dua dua yaumi Arafa, dua iliyo bora zaidi ni dua ya siku ya Arafa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili anatukumbusha kwamba tusije tukazembea siku kama ya kesho ikawa ni siku ya mishughuliko ya kwenda huku na kule mpaka tukasahau, au ni siku ya kukaa barazani na kupiga soga, kupiga domokaya, porojo, uongo na umbea. Kesho siku ya Arafa ni siku kubwa sana ya watu kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala shida zao na haja zake. Wewe huna shida, wewe huna mahitaji, wewe huna mambo ambayo yanakukwaza katika maisha yako, huna tabu zinazokukabili, hakuna kheri unazozitaka wewe hapa duniani na akhira, hakuna mambo muhimu wewe ya kuyashughulikia yaliyokushinda. Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia mlango umuombe, yeye atakupa kama utatimiza masharti na vigezo. Omba. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mujibu dua, ni mwenye kukubali na kuyaitikia maombi. Lakini maneno bora kabisa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na maneno bora kabisa ambayo niliyatamka mimi na mitume waliokuwa kabla yangu katika siku kama hii ya leo, siku ya Arafa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya ndio maneno bora kabisa. Kama unataka kusema na unataka kuzungumza katika siku hiyo, zungumza maneno haya. Usije ukadanganywa na mtu akakwambia mimi nakupa ijaza, soma nyiradi hizi mara 10,000 au mara 5,000 au mara 4,000 au mara ngapi. Maneno bora kabisa ya kuyatamka siku ya Arafa ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndiyo maneno ambayo ameyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi na amewafundisha masahaba zake, na wameyatamka waliokuwa kabla yake katika mitume waliotangulia. Usiipoteze fursa hiyo, kithirisha kusema maneno haya, usiache. Lakini jambo jingine katika mambo ambayo Tumewekewa na mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa siku kama ya kesho, siku ya Arafa, ni kufunga Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi an tukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Siyamu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, mimi ninatarajia kwa Allah, na ndiyo hakika hasa, an yukaffira as-sanata allati qabla, kuwa inafuta dhambi za mwaka uliokuwa kabla, wasanata allati ba'da, na mwaka uliokuwa baada yake. Mwaka huu uliopita na huu ambao tuko nao, madhambi ya miaka hii hufutwa. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wamebeba mizigo ya madhambi, madhambi ni mengi, tunahitajia kufutiwa madhambi haya mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kabla roho zetu hazijafarikiana na miili yetu, tukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fursa kama hii tusiipoteze. Hizi ni siku kubwa, ni siku za kuzipatiliza, bali ndiyo siku ambayo kama tumetangulia kusema ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu walioweka katika kaima, kwenye listi na orodha ya kwamba hawa ni watu wa motoni, hawa majina yao yashaorodheshwa katika milango ya Jahannam, fulani na fulani na fulani na fulani, kwa sababu ya amali na wadhaifu zile za amali zinazofanywa katika siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha kwamba mfute fulani, futa fulani, futa fulani kwa yale utakayoyatenda katika siku hii. Ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwaacha huru waja wake na moto wa Jahannam. Kuna watu tayari majina yao na listi yao iko katika milango ya Jahannam. Watakaoingia peponi ni watu fulani, majina yao yapo. Watakaoingia motoni ni watu fulani, majina yao yapo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hutoa msamaha hawa walioandikwa orodha hii hapa, wafute hawa kwa yale ambao wameyatenda katika siku ile. Kwa twafunga, twaomba, twalia kwa Allah subhanahu wa ta'ala tusamehewe na majina yetu orodha zake ziondolewe katika milango ya Jahannam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwafuta zaidi waje na moto wa Jahannam, akawaacha huru waja wake na moto wa Jahannam kuliko siku ya Arafa. Wa innahu la yadnu, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye huwakaribia waja wake. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha Allah hujifakharisha kwa sababu yao kwa malaika, akajifakharisha kwa malaika, angalieni waja wangu. Fayaqulu ma arada haula, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia malaika, hawa wanataka nini hawa? Wakionyeshwa watu waliokusanyika katika viwanja vya Arafa wakiwa nywele zao zimetimka, wamechafuka, wamejaa vumbi, wanalia, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, wanamuomba rahma. Na wale ambao wanashirikiana wao katika ibada, wanafunga, wanaomba, hawa wanataka nini hawa? Hawa wanaomba msamaha hawa, basi waambieni mimi nimewasamehe. Kwa hiyo ni siku kubwa, si siku ndogo, wala sio jambo la kulidharau. Lakini katika mambo muhimu kabisa ya kufahamu ni kwamba kuna mafungamano ya kiibada ya kiroho baina ya watu walioko Makka na katika viwanja vya Arafa na katika Mashairul Haram na Waislamu walioko sehemu nyingine ulimwenguni. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, baadhi ya mashekhe, baadhi ya watu, baadhi ya walinganizi, baadhi ya waalimu wanataka kulipoteza jambo hili na kutaka kuwaaminisha Waislamu kwamba hakuna mafungamano yoyote baina ya Waislamu walioko Arafa na walioko nje ya Arafa, Waislamu walioko Maka na walioko nje ya Maka. Kila watu wanafanya ibada kivyao, hakuna mafungamano yoyote. Hili ni jambo limefanyika kwa kiasi kikubwa sana katika wakati huu, miaka hii michache, ambapo wanawazuoni tangu zamani wakiandika kwenye vitabu vyao wanaonyesha mafungamano ya ibada za watu walioko katika viwanja vya Arafa na Makka kwa ujumla na sehemu zake zote, na wale walioko nje ya Arafa.
Kwamba hawa na wale watashirikiana katika hili na lile, hawa wakifanya hivi na hawa wafanye vile, hawa wakifanya hili na wale wafanye vile, ala qadri alistitaa, kwa kiasi cha uwezo, vile utakavyoweza. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kupata muwafaka wa kila kitu kwa sababu ya taarifa. Ilikuwa ni ngumu, watu wakijitahidi katika hilo, lakini ilikuwa ni ngumu kulipatia moja kwa moja kwa sababu ya taarifa. Lakini dini ya Uislamu kama ilivyo yenyewe inavyotafsirika kwamba ni dini ambayo ni salihun likulli zamani wa makan, dini yenye muruna, inaendana na wakati na mazingira na hali za watu, na mambo na ahkamu huwa zinakwenda zikatanuka kwa mujibu wa kutanuka maarifa na kutanuka hali na mambo kukunjuka. Mambo hayakai katika hali pamoja, yatatafsiriwa na sheria ya Kiislamu kama yalivyo. Kwa hiyo sisi tayari tunapata taarifa kwamba leo wanaondoka, wanakwenda Mina, wanaondoka Maka wanakwenda Mina, asubuhi wametoka na mabasi yao, wamekwenda zao Arafa. Twajua hilo, elimu imetufikia kwamba leo ni Arafa na sasa wamesimama kwenye viwanja vya Arafa, twajua hilo. Pengine zamani ilikuwa ni jambo gumu kulijua, labda baada ya mwezi wakirudi tuwaulize, jamani, mlisimama Arafa lini? Tulisimama Arafa sisi siku ya Jumamosi. Ala, basi na sisi pia ilikuwa Jumamosi. Kwa nini? Kwa sababu taarifa ilikuwa zinachelewa. Lakini sasa ili jambo haliko hivyo, limekuja katika hali ya utofauti kwa sababu mawasiliano yamekunjuka. Na ndiyo maana wanawazuoni, kwanza kuna maneno yanayonasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini wanawazuoni wengine wameyataja kwamba ni mursal, kama maneno aliyotaja al-Imamu Abu Daud katika al-Marasil na al-Imamu Shafi na wengineo, kama al-Baihaqi na wengineo rahimahumullahu ta'ala. Anasema yaumu Arafa al-yawmu alladhi yu'arrifu an-nasu fihi, siku ya Arafa ni siku ambayo watu watasimama Arafa ndani yake. Siku ya Arafa ni ile siku ambayo watu watasimama Arafa. Na ndiyo maana wanawazuoni wengi katika wakati huu, ikiwemo al-Lajnatu Daima lilbuhuth al-ilmiyyah wal-ifta ya al-Mamlakatu al-Arabiyyah as-Saudiyyah iliyokuwa kiongozwa na Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. Lajna hii ya maulama, kamati hii ya maulama ikatoa fatwa juu ya kwamba katika ibada ya haji na masala ya Arafa watu wa miji yote watawafuata walioko Arafa. Na fatwa kama hiyo pia imetolewa na Darul Ifta Misri. Misri tangu zamani mpaka leo msimamo wao Arafa ni ile ya Makka, Arafa ni ile ya Makka. Bali nchi nyingi za Kiislamu zina maukifu hii kwamba Arafa ni ile ya Makka. Bali hata Kenya Arafa ni ya Makka. Jamani, miezi mingine hii tutatazama mwandamo, lakini Arafa Makka. Nini ili wasikose fadhila hii? Ilmu imetufikia sisi juu ya jambo hili, kwa sababu masala ya kusema kwamba wale wana mwezi wao na sisi tuna mwezi wetu. Ukisema wale wakusudia kana nani? Wajua kuna ikhtilafu za matali. Ikhtilafu za matali maana yake nini? Wajua maneno haya? Tushazungumza maneno haya kwa muda mrefu katika kufafanua jambo hili, lakini hawa wanaozungumza wengi wao wanazungumza kitu ambacho hawana elimu nacho. Wakisema ikhtilafu al-matali, kuna ikhtilafu al-matali. Wewe hujui kwamba kuna ikhtilafu al-matali baina ya Tanga na Kigoma, baina ya Dar es Salaam na Kigoma. Wewe hujui kwamba kuna ikhtilafu al-matali baina ya Unguja na Chunya. Mbona watu wa Chunya wafunga na mwezi wa Dar es Salaam na mwezi wa Unguja? Kuna siasa, kuna ikhtilafu al-matali. Kilomita 800 kutoka pale ulipo, mji wowote ambao umbali wa aina hiyo tayari mna ikhtilafu al-matali. Kutoka Dar es Salaam Kahama ikhtilafu al-matali iko. Mbona mwawalazimisha watu wa Kahama wafunge na mwezi wenu? Na mwawatangazia au mwaulizia huko, vipi huko? Mmeuona? Si kuna ikhtilafu al-matali, si nyinyi mkae kivyenu na wao kivyao? Mbona nyinyi mwawauliza watu wa Kahama? Mbona mwawauliza watu wa Tabora? Na nyinyi mko Dar es Salaam, mtafuta nini? Si kila watu na mwezi wao.
Nyinyi watu wa Dar es Salaam waulizeni watu wa Tanga, waulizeni watu wa Unguja, kwisha habari. Lakini ni siasa zimetengenezwa kuwatofautisha Waislamu. Wengine wakasema bali hata ikhtilafu al-matali inayozingatiwa ni masafa ya kupunguza swala tu. Sitaki kufafanua masala haya kwa kirefu, lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amelitolea ufafanuzi suala hili katika Majmuu al-Fatawa juzuu 25 ukurasa wa 103 mpaka 111, kwamba mazingatio jamaa ni kufika habari katika wakati unaonufaisha. Elimu ikikufikia kwamba mwezi umeandama, huo ni mwezi wako. Taarifa ikishafika tu sahihi na yenye kutegemewa, sio taarifa za kwenye mtandao za kubabisha babisha, la. Mbona hujafungua kwa mwezi wa Gambia? Mbona sio hivyo. Taarifa rasmi zimekufikia kwamba mwezi umeandama. Ukisoma maneno yake utayaona maneno yako wazi kabisa kwamba wali'tibaru bibulughi alilmi birru'ya fi waqtin yufid, mazingatio yako katika kufika elimu ya kuonekana mwezi muandamo katika wakati unaonufaisha. Wakati unaonufaisha ni upi? Ni kwamba taarifa zimefika sisi za kwamba mwezi uliandama jana kabla ya magharibi ya leo. Huo ndio wakati unaonufaisha. Lakini ikija taarifa leo tumeingia magharibi kwamba jana mwezi uliandama, tufanyeje sasa? Wakati wake haunufaishi tena. Sisi tutazingatia mwezi wetu na sio ule. Lakini taarifa zimetufikia mapema kabisa saa 3 usiku kwamba nchi fulani, Morocco, sijui Nigeria au wapi wapi, Indonesia, mwezi umeonekana mapema kabisa. Wetu huo, si mwezi wa wengine. Na kuna maswali mengi tuliyauliza kuwauliza mashekhi wa kisufi juu ya jambo hili ambalo wao wanaligangamiza kwamba lazima kila watu na mwezi wao. Maana ya kila watu na mwezi wao nini? Mbona Saudia wao wasema hivi? Nani kasema watu wafuata Saudia? Tunachoangalia sisi Arafa iko wapi? Leo Maka iko chini ya watu mnaoita mawahabi, na Allah aidumisha hivyo hivyo. Lakini kesho na kesho kutwa mathalan, la qaddara Allah, masufi wamekamata pale, sisi tutaangalia Arafa ya Makka. Ndio hivyo hivyo tu, ndio taratibu. Kwa hivyo hatuangalii nani yuko Makka, amesimama sawa, mwezi uko sawa, tutaangalia Arafa ya Makka maadamu taarifa zimetufikia sahihi. Kwa hiyo mafungamano yaliyopo baina yetu sisi na watu wa katika viwanja vya Arafa ni mafungamano makubwa ya haki na ambayo yatakiwa yadumishwe ikiwa elimu imetufikia sisi. Hawa mashekhe wanaotaka kuyakata haya mafungamano na kufanya kwamba ibada ile si kitu, yani haina mafungamano yote, hii saumu na kisimamo cha Arafa hakuna mafungamano, kwa madai ya kwamba saumu ya Arafa ilikuwepo kabla hija haijafaradhishwa. Haya pia waliyasema na tumeyajibu katika hoja mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni kauli hizi za kutaka kuwababaisha Waislamu. Sisi tunachokishukuru ni kwamba Waislamu wanaelewa, uelewa wao ni mkubwa. Hawa mashekhe wanaminyana, wanamwaga jasho, wanatoa mapovu ili kuwaaminisha watu kwamba hivi tunavyofanya ndio sahihi. Lakini kila uchao Waislamu wanakata kamba kutoka kwao, wanaingia katika upande mwingine wa kuona kwamba hii ndio sawa. Watabaki peke yao, kuna siku wataswali peke yao wao na ususuavu wao. Lakini Waislamu wanaelewa, huwezi kuwadanganya. Wewe endelea kudanganyika tu, lakini wenzako waelewa kwamba hii ndiyo sawa, tunatakiwa tufuate utaratibu huu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusisipoteze fursa hizi. Kesho ni siku kubwa ambayo hatutakiwi kuipoteza, tuifunge kesho. Siku ya Arafa ni siku adhimu, tukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua mbalimbali, shida zetu mbalimbali tumuombe subhanahu wa ta'ala, kama vile wenzetu watakapokusanyika katika viwanja hivyo wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, masikitiko makubwa ni sisi kuzembea katika siku zenye fadhila, na siku hizi Allah subhanahu wa ta'ala huwatumikia waja wake, na mara nyingi mambo kama haya hayajikariri. Fursa unapopewa mara nyingi haijikariri. Wewe tazama Ni Arafa ngapi zimekupitikia katika maisha yako wa anta ghafil, na wewe umeghafilika, umeshughulishwa tu na mambo ya kipuuzi ambayo ungeakhirisha ukasema nitayafanya kesho kutwa au mtondogoo au ungefanya wiki kabla, lakini ukashughulishwa ndani ya siku ile ya Arafa. Siku 10 hizi mpaka leo imefika 8, ni siku kubwa kabisa. Umeshughulishwa na mambo mangapi wewe ambayo ungeyafanya katika siku nyingine, na wala kujishughulisha na jambo lolote la maana katika mambo ya ibada. Kwa maana siku hizi 10 katika mwezi wa mfunguo tatu kwako wewe hazikuwa na tofauti yoyote na siku nyingine katika miezi mingine. Mara ngapi imeshakupitikia mambo kama hayo na hukutumia fursa yako? Mara ngapi wewe Ramadhani imeingia mpaka imetoka hukubadilika chochote, wala Ramadhani haikuwa na taathira yoyote kwako wewe? Mara ngapi? Sasa wewe waona kwamba miaka yote itakuja hivyo, itakuja tena, itakuja tena, itakuja tena. Wewe waona ni hivyo? La, kuna wakati itafika itakuwa hayo mambo yatakuja, wewe hauko hapo ulimwenguni, uko ndani ya kabri. Kwa hiyo fursa unapoipata itumie vyema, itumie vizuri, usiipoteze fursa hiyo. Kwa hiyo katika mambo muhimu ambayo tutakiwa sisi tukumbushane ni suala la saumu ya siku ya Arafa, bali si kufunga tu na kukithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha kumuomba yeye, na hasa hasa kumuomba msamaha na kutubu kwake kwa madhambi tunayoyafanya usiku na mchana. Kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwake subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mengi ya kuyazungumzia katika kutilia nguvu ya kwamba mafungamano yapo baina ya siku ya Arafa na siku ya Eid, na wale waliosimama Arafa na kuchinja kule katika siku ya Nahr. Mafungamano makubwa yapo na akwali za wanawazuoni katika hilo ni nyingi. Miongoni mwa kauli hizo ni kauli ya al-Imamu Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Ahkamul Quran, alipokuwa akitafsiri aya ya 200 takriban aya 203 katika suratul Baqara, pale aliposema Allah, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Allah aliposema mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika siku chache zenye kuhesabika, yule atakayefanya haraka akaondoka Mina ndani ya siku mbili hapana madhambi juu yake, na yule atakayechelewa akabaki pale Mina mpaka ile siku ya tatu pia hapana madhambi juu yake, kwa yule ambaye amemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mcheni Allah na mfahamu kwamba nyinyi kwake mtakusanywa, iko siku mtafufuliwa. Alipoitaja kauli yake wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, akasema katika aliyosema, wa anna saira ahli al-afaqi tab'un lilhajj fiha. Hapa alikuwa akizungumzia baadhi ya wadhaifu na baadhi ya a'mal ambazo watakiwa watu wazifanye walioko haji na hasa walioko katika sehemu za Mina. Alipoeleza yale mambo yatakiwa kuyafanya, pia akawaeleza hukumu hii watu wengine walio katika miji, akasema anna saira ahli al-afaq, kwamba watu waliobakia katika miji mingine tabaun lilhaji fiha, wao ni wenye kuwafuata mahujaji katika hilo, katika ibada hizo wawafuate vile wanavyofanya na wao wafanye. Kadhalika al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Fathul Bari akatamka maneno kama haya, lakini yeye akasisitiza kuhusu kufanywa haraka kuswaliwa swala ya Eid siku ya Udhiya. Akasema wayakunu ta'jilu salati al-adha bimiqdari wusuli an-nas min al-Muzdalifa ila Mina, kunatakikana kufanywa haraka kwa kuswaliwa swala ya Eid al-Udhiya kwa kiasi cha kuweza kufika watu waliotoka Muzdalifa mpaka kufika pale Mina, waramyihim, na kule kupiga kwao mawe, wa dhabhihim, na kuchinja kwao. Nassa alayhi Ahmad fi riwayati Hanbal, hayo ameyasema wazi al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika riwaya ya Hanbal. Kisha akasema liyakuna ahlul amsari tab'an lilhaji fi dhalika, ili wawe watu wa miji mingine ni wenye kuwafuatia mahujaji katika hilo. Fa inna ramya alhaj biljamra, kwa sababu kule kupiga mawe Kwa yule haji kupiga mawe katika vile vikuta katika jamra ile, jamratul aqaba al-kubra ile ya tatu, kwenda kuipiga ile siku ya Eid, bimanzilati salati al-Eid li ahli al-amsar, hilo liko katika daraja ya swala ya Eid kwa watu walio katika miji mingine. Wale hawaswali Eid wanakwenda kupiga ile jamra. Kwa hiyo kile kitendo cha kupiga jamra pale katika zile jamarat, ile jamra moja ile kubwa ile, kwa sababu itaipita ile ya kwanza, ya pili, wanakwenda ile ya tatu, Jamratul Aqaba al-Kubra, kwenda kuipiga ile ni sawa na kuswali Eid kwa watu wa miji mingine. Mimi nawashangaa kuna baadhi ya mashekhi wa kisufi wasimama na mavilemba makubwa, kwanza sisi tutafanana vipi na mahujaji wao? Sisi tutaswali Eid, wao hawaswali Eid. Waelewa wanachokizungumza shekhe au wazungumza maneno ya kimtaani? Yani wazungumza kiilmu kwa maneno ya kielimu, au umeamua kuropoka na kuzungumza maneno ya kimtaani? Ndiyo, hawaswali Eid, lakini kile kitendo cha wao kupiga mawe katika jamra iko kwenye daraja ya salatul Eid, ndio manzila iliyoko. Kwa hiyo sisi tuwahi kidogo, tusichelewe kuiswali salatu Eid al-Adha, ili iwe kwamba tuafikiana kwamba sasa tukiswali ni kama vile wao washafika kwenye jamarati. Sasa maana watu wanamiminika kwa wingi kutoka Muzdalifa wanakwenda zao jamarati kwenda kuipiga ile jamra. Kitendo kile ni sawa na kitendo cha watu kuswali Eid. Haya ni maneno yameelezwa katika Fathul Bari juzu ya 5 ukurasa wa 73. Kwa kuuliza maswali ya kimtaani mtaani kwa mtu anayedhaniwa kwa shekhe na vilemba vikubwa na kitabu hapa, huyo Ibn Uthaymeen mwenyewe kasema. Kwani sisi tulisema Ibn Uthaymeen kwetu ni mtume? Akishasema basi ndio kama wanavyosema Waarabu, idha qalat hadhami fasaddiquha. Sisi tumeona mwanazuoni mujtahid alim, tena amshinda mpaka huyo Ibn Baz. Kasema nani kwamba Ibn Uthaymeen amshinda hata huyo Ibn Baz? Wanazuoni wote wanakiri kwamba Ibn Baz ni alim, ni imam katika asri hii, inda ahli sunna, ni imam, na hawa ni katika wanafunzi wa Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alaihim ajma'in. Hatuzungumzi masala ya kufadhilisha hawa juu ya hawa, lakini jambo liko wazi kabisa. Imam kumzungumza kwa dharau kwamba hata huyo Ibn Baz, hii ni kawaida ya masufi, huwa wana tabia ya kuwalea watoto wao wawatukane na kuwadharau wanawazuoni wote wasiokuwa mashehe zao. Maadamu huyu sio shekhe wao, wanaweza wakamgaragaza na kumtukana vibaya vibaya. Hii ni kawaida kwao. Sasa kuta mtoto mdogo wala hajui chochote, labda katika elimu za hadithi hajui chochote, sifuri. Umesoma wapi? Hakuna alikokwenda kusoma. Kwani huyu Albani? Albani nani? Albani kwani huyu nani? Wewe nani? Wewe usiulize swali hilo. Tukuulize wewe kwanza, wewe nani? Mpaka wewe uulize kwamba huyu Albani ni nani huyu? Wewe nani? Umesoma wapi? Shekhe wako nani? Haya, mlete wewe shekhe wako. Alafu tumuulize wewe shekhe, wewe nani? Lakini wana tabia ya kuwapandikiza watoto wao jeuri, ya kuwadharau na kuwatukana mashekhe wasiokuwa mashehe wao, na kuwasema vibaya kwa dharau na kuona kwamba si chochote. Lakini hilo halitawadhuru isipokuwa nafsi zao, hakuna atakayedhurika. Fa'arid anhum. Kwa hiyo mafungamano yapo na wala hatuwezi kuyakata mafungamano haya kwa sababu tu kuna shekhe fulani huko kasema. La, mafungamano yapo, na sisi tusiipoteze fursa hii kwa maneno haya kimtaani mtaani. Ukiwauliza hivi leo watakimbia, watakwenda kwenye hoja nyingine. Ukiwabana huku watakimbia kwenda kwingine. Hawajibu haya. Lakini haya walishayaona wanawazuoni mbalimbali, Darul Iftaya huko Misri na sehemu nyingine, kwamba watu wafuate watu waliokuwa Arafa. Kauli moja tu. Na itafika wakati nchi zote hizi tutaachwa peke yetu sisi Tanzania, Jamhuri ya Muungano, kwa sababu sisi twajua kweli kweli Uislamu ndio kwanza ulifika hapa kwanza. Twajua kweli kweli kuwashinda watu wa nchi zote. Leo karibu nchi nyingi za Afrika, nyifuatilieni. Karibu nchi nyingi za Afrika, mpaka hizo wao wanazoziamini, si Misri, si wapi, kesho Arafa. Wabaki wao tu. Masufi wa hapa na masufi wa Kenya, si na masufi wa wapi, basi wamekomaa, wamedinda pale, wamesimama, hawataki kuachia. Mtaachia tu, iko siku. Kwa sababu watu watakapokuja kuelewa watawaacha, mtabaki peke yenu. Mtabaki peke yenu na hakuna, itabidi mbadilike tu. Yaani Tanzania ndio wana elimu kubwa kweli kweli kuliko dunia nzima hii. Wanaoona kwamba Arafa ni siku itakayosimama watu Arafa.
Sio hoja yangu hiyo, wala sio hoja ya msingi hivyo, lakini ni jambo la kutafakarisha, kutafakari kuna nini hapa. Wale wa Kenya kadhi alishatangaza mwezi mwingine tutaangalia, lakini Arafa Maka, sisi tusubiri Arafa yetu ya Jangwani. Sisi lazima tuone, lazima uandame na hivi na vile, na huko kuandama kwenyewe pia hamupatilizi. Ndugu zangu Waislamu, mimi nawasisitizia tusipoteze fursa kwa maneno ya watu wasiotaka mambo ya kheri. Wanataka kuwapotezeeni wakati wenu. Tusipoteze wakati huu, fursa ya kesho usiipoteze. Ndio msisitizo wangu hapa. Haya maneno yote nayazungumza kwa maana ya kwamba tusije tukaipoteza. Usije ukala kesho kwa sababu tu eti sisi bwana tutasubiri mwezi wetu utangazwe. Wewe subiri tu, lakini Arafa itakupita. Utapitwa na Arafa. Waache hao mashehe wazungumze, waache, achana nao. Fuata Arafa, funga. Lakini pia tufahamu, inshallah tutakuja kufahamishana katika siku ya Eid kwamba kuna suali la kuchinja. Sisi tukasahau, hili ni jambo kubwa kwamba watu wenye uwezo wa kuchinja watakiwa wachinje. Mtu mmoja amepewa ruhusa ya kuchinja mbuzi mmoja au kondoo, na watu saba wanaweza kushirikiana katika kununua ng'ombe au ngamia wakachinja kwa ajili ya siku ya Eid. Usisubiri nyama za kupewa kwamba hakuna nyama huko, waulizia nyama, nyama hakuna. Chinja ni ibada. Kama huna uwezo ni masala mengine, chinja, usisubiri kupewa. Kama ukuweza siku ile ya Eid, chinja siku inayofuata, pia ni siku ya kuchinja, na siku ya tatu yake pia ni siku ya kuchinja, na siku ya nne yake, yani siku ya Eid na siku tatu baadaye. Siku zote hizi ni siku za kuchinja. Kwa hiyo jitahidi, kama una uwezo na Allah amekukunjulia kidogo, wapate hicho kijilaki na nusu, laki na 20 cha kununua kondoo au mbuzi, nunua uchinje. Acha ubakhili, acha ubakhili. Na kama huna, muombe Allah katika fadhila zake. Siku za kuomba ndio hizi, omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala akupe, akufungulie katika fadhila zake. Lakini ni ibada adhima. Ndugu zangu katika imani, mambo ya kuzungumza katika kipindi hiki hasa katika wakati huu ni mengi, lakini tutosheke na haya niliyozungumza. Na kubwa zaidi, tusiache kufunga katika siku ya kesho. Tuambie wake zetu na watoto wetu, tuamrishe juu ya saumu ya siku ya Arafa, na tujitahidi sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, innahu ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح لنا أمورنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. اللهم توفنا مع الأبرار. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اغفر موتانا واشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قوموا إلى صلاتكم.